Tena ni mwisho. Oh, Mungu wetu twakuabudu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Na kuaminia fadhili zako za milele,
Kinachobadilisha watu ni ufunuo wa neno la Mungu kuhusiana na maisha yao. Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu hawezi kutimiza kitu ambacho hujawahi kukiona kwenye maisha yako. Nataka muombe Mungu usiku wa leo, sijaja hapa kushangaa. Nimekuja kwa sababu nahitaji encounter. Kuna wakati Yakobo alikuwa amelala kwenye jiwe, amekimbia nyumbani kwake. Biblia inasema usiku akaona ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Mahali pale palikuwa panaitwa Bethel. Na Mungu akamtokea akafanya naye agano. Yakobo akaja kuwa mtu mkubwa baadaye. Naamini uko hapa kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kushughulika na maisha yako. Maadamu uko hapa, tumeliombea tukio hili kwa muda mrefu. Tunaamini Mungu amekuleta, hujajileta mwenyewe. Nataka umwambie Mungu kitu. Sitaki kuwa wa kawaida baada ya kutoka kwenye mkutano wa leo. Kama kuna kitu natamani Mungu azungumze na maisha yako, mwambie Mungu, sema na mimi. Kama kuna jambo ambalo una direction vizuri, mwambie Mungu, nipe direction. Sema na maisha yangu. Hebu mtu mmoja amwambie Mungu kitu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unakusanya watu wako kwa makusudi maalum. Usiku wa leo hatujakusanyika hapa kwa ajili tu ya kupoteza muda. Tumekusanyika hapa kwa sababu tunajua sauti yako itasikika kwetu. Bwana Yesu, kafungue mbingu zako, katusikilize sauti yako. Kuna mtu yuko mahali hapa bado hajajua direction ya maisha yake. Anatamani kusikia sauti inayoweza kumwambia aelekee wapi, afanye nini, aendelee katika mazingira gani. Kuna mtu ambaye amekumbwa na changamoto ambazo hana majibu nazo, lakini wewe ni Mungu ambaye kwako wewe hakuna kinachoshindikana. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwangaza katika njia zetu. Liachilie katika maisha yetu usiku wa leo. Neno lako linasema, Danieli anasema ulipozungumza naye akatiwa nguvu. Naomba wale ambao maisha yao na mioyo yao imepondeka na imevunjika, ukaachilie nguvu ya neno lako Roho Mtakatifu litakaloinua tumaini jipya. Yule ambaye amekuwa akilia bila mtu kujua analia nini katika sehemu yake ambayo hakuna mtu anayemuona, Mungu ukamtokea usiku wa leo, ukazungumze naye kama ambavyo ulimtokea Hana aliyekuwa analia hekaluni usiku na mchana. Eli akamwambia unataka nini? Akasema nataka mtoto, na akapata yule mtoto. Roho Mtakatifu, wewe unaijibu majibu, unajua mioyo ya watu, unaichunguza mioyo ya watu, umetujua kabla tujakusanyika mahali hapa. Unajua kutoka kwetu na kuingia kwetu, unajua mahitaji ya mioyo yetu. Mungu wa mbinguni, wewe ambaye hakuna ambacho kinakushinda, ukakutane na mtu usiku wa leo. Tunautangaza usiku wa leo kuwa ni usiku wa mtu kupata majawabu ya maswali yake. Usiku wa leo ni usiku ambao Mungu utaponya mtu na ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua. Usiku wa leo utatoa matumaini kwa ambaye amekata matumaini. Usiku wa leo utamtia moyo kwa mtu ambaye moyo wake umekata tamaa. Usiku wa leo Bwana utafuta machozi ya mtu ambaye amekuwa akilia kwa muda mrefu. Neno lako linazungumza wazi, linasema sorrow may endure for a night but joy comes in the morning. Kwamba huzuni inaweza ikadumu usiku, lakini asubuhi tutakutana na furaha. Bwana Yesu, ninaomba kile ambacho kinaonekana kwa macho ya kibinadamu hatuwezi kukifanya, Mungu wewe unaijibu na kufanya, ukafanye kwa ajili yetu. Asante kwa sababu kuna mtu utampa ushuhuda, kuna mtu utampa majawabu yake, kuna mtu utakutana naye katika namna isiyokuwa ya kawaida. Tunaungana pamoja, neno lako linasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nipo katikati yao, na chochote ambacho atakifunga duniani kitafungwa na mbinguni, chochote ambacho atakifungua hapa duniani kitafunguliwa na mbinguni. Nasi Mungu tunakubaliana kufungua hatima zetu, tunafungua kesho yetu, tunafungua masomo yetu, tunafungua hatima zetu. E Bwana, hakuna kitu ambacho kitashikilia hatima zetu ambacho kitafanikiwa. Ee Mungu wa mbinguni, wewe unayefungua mlango, unasema nimeweka mlango wazi mbele yako kwa sababu nimekujua una nguvu chache. Ukafungue milango kwa ajili ya hatima zetu, ukafungue milango kwa ajili ya taaluma zetu, ukafungue milango kwa ajili ya matumaini tulionayo katika mioyo yetu. Jehova, wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, sisi tumeamua kulitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wewe usiyelala wala usiyesinzia, umesema hautalala mpaka umeifanya Yerusalemu kuwa salama. Wewe Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Wewe Mungu unatuongoza na kutusaidia. Bwana Yesu, mwanadamu hakuna anachoweza kutusaidia, lakini wewe unaweza kutusaidia. Hatima zetu ziko mikononi mwako. Tunakushukuru kwa kile ambacho umekiweka ndani yetu kama mbegu. Ninatamka katika jina la Yesu, katikati ya uwepo huu ambao umeuachilia usiku wa leo, hakuna hatima iliyoko hapa ambayo itapotea. Hakuna maisha ya mtu aliyoko mahali hapa ambayo yatapotea. Tunatangaza katika ulimwengu wa roho kwa maneno katika uwepo wako, kwa sababu maneno yako yanaumba. Tunajiumbia kesho yetu tukisema sisi si watu wadogo, sisi hatutakufa Zetu za mwisho, na tuko katika mwisho wa semesta. Kumbe kuna mawazo unatuwazia, ni mawazo mema ya kukutupa tumaini katika siku zetu za mwisho, wala sio mawazo mabaya. Mungu, yale mawazo yako yakatimilike katika maisha yetu, mawazo yako yakafanyike katika maisha yetu. Wewe Bwana ukisema, hakuna anayeweza kupingana nawe. Neno lako ni lile lile jana, leo na hata milele. Nawe ni Mungu ambaye hujabadilika. Tumeona kuna watu uliwatetea, walifika wakati wakaona kama mwisho umefika, wengine wakaona hawezi kuendelea tena na shule, wakakata tamaa, lakini Mungu uliwatokea. Mungu hujabadilika. Jina lako ni Jehova Jireh, jina lako ni Jehova Shalom, jina lako ni Jehova Nisi. Tukikuita unasikia. Mungu wetu hauko mbali, sikio lako si zito hata lishindwe kusikia, mkono wako si mfupi hata ushindwe kuokoa. Ee Jehova, tunakuita Mungu wetu usiyelala, Mungu wetu usiyelala, Mungu wetu usiyesinzia, unaweza kufanya njia pasipo na njia, unaita maji kutoka jangwani, unatoa maji katika miamba, ukatutokee, ukaonekane kwetu, nguvu zako zikaonekane kwetu, uweza wako ukaonekane kwetu, mamlaka yako ikaonekane kwetu, ukatufinyange mfinyanzi. He glorified them. Maana yake kumbe utukufu wa Mungu juu ya maisha ya mtu ni matokeo ya vitu vitatu vya kwanza: predestination, kujua destination yako. Ya pili, kuwa justified, ya kuwa called. Ya tatu, kuwa justified, and then inakuwa na glory. Kwa kama unataka kuwa na utukufu kwenye maisha yako, maanake lazima kwanza ujue Mungu amekuita kufanya nini. Utukufu wa Mungu sio moshi. Utukufu wa Mungu sio mwanga. Utukufu wa Mungu ni sehemu ya Mungu alijifunua kwenye maisha yako, ndio inaitwa utukufu wa Mungu. Ndio anasema watu wakiwaona wamtukuze Mungu kupitia kazi zenu. Maanake utukufu wa Mungu wanaona ndani yetu. Sema amen kama unanielewa. Kuna mtu ananifuatilia? Sasa kwa sababu Mungu amekupa free will, amekupa uchaguzi wako binafsi, hawezi kukulazimisha. Hata kama alikuumba uje kuwa mtu mkubwa duniani, ila wewe usipokuwa tayari kusubscribe kwenye vitu vinavyoweza kukusaidia kuwa mtu mkubwa, hawezi kukulazimisha. Ndio maana kuna watu wana destiny kubwa wanakufa wakiwa wadogo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Mungu alipanga wewe uje kuwa mtu mkubwa sana duniani basi itatokea tu yenyewe kibahati bahati. No, ina maana kuna vitu lazima uvizingatie vya kuvifanya ili hicho kitu kitokee. Kwa sababu kwenye neno la Mungu kwanza kuna promises of God. Kuna ahadi ambazo Mungu anakupa. Pili, kuna prophecies of God. Kuna unabii ambao Mungu anasema juu ya maisha yako. And tatu, kuna principles of God. Kanuni za kimungu. Kwa kuna promise. Unaweza uka claim promise. Mimi nitakuwa kichwa tu, sitakuwa mkia. That's the promise of God. Unaweza uka claim prophecy of God. Utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. That's a prophetic word. Lakini kuna principles zinazo guide prophecy na promise ziweze kutokea kwenye maisha yako. Kwa ukishindwa kuzijua principle, utaendelea kukariri na kusema, lakini vitu havitaenda kutokea kwenye maisha yako. Sasa moja principle ya kimungu ni kwamba lazima nijue kusudi la Mungu kuhusiana na maisha yangu, niliishi kwa ukamilifu ili niweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndio Mungu akizungumza kuhusu Daudi anasema, naye Daudi baada ya kulitumikia kusudi katika kizazi chake akalala. Tuna Mitume 12:36. Baada ya kulitumikia kusudi katika kizazi chake akalala. Tafsiri yake ni CV ya Daudi haikusema kwamba baada ya kuwa mfalme kwa muda mrefu au baada ya kujenga hekalu au madhabahu. No, no. Inasema baada ya kulitumikia kusudi. Kwa hiyo katika hesabu za kimungu utapimwa kwa kiwango umetimiza kusudi la Mungu kiasi gani. Unaposikia taji za mbinguni haimaanishi kwamba tunafanana. Tafsiri yake ni nani ameliishi kusudi lake kwa ukamilifu. Yule aliliishi kusudi lake kwa ukamilifu, maanake huyo amekamilisha. Ndio maana Yesu alipokuwa pale msalabani akasema imekwisha, maanake najua kilichonileta na nimekimaliza. Ndio maana Paulo anazungumza anasema I have finished the race, maanake nilikuwa najua nakimbizana na nini. Sasa issue ni kwamba unasoma, una elimu, unatafuta nini duniani? Education without direction will end up in confusion. It will end up in confusion. Ndio kuta mtu anakusanya vyeti lakini hana mwelekeo. Anakusanya shule lakini hajui kusudi lake. Matokeo yake nini? Atajifeel yuko confused. Ata lose direction. Aki lose direction, kinachotokea nini? Ataanza kulaumu watu. Atalaumu kozi aliyosoma haina market.
Chuo alichosoma, atalaumu wazazi wake, atalaumu serikali. Anasahau katika uchumi huo huo, katika serikali hiyo hiyo, katika mazingira hayo hayo, kuna watu wanastawi. Wakati wengine wanatafuta kazi, kuna mtu ana kazi tatu, anamwomba Mungu ipi ni sahihi kwangu. What makes a difference? Walking in your purpose. Sema amen kama unanielewa. Sasa ukisoma Warumi 12 mstari wa pili, Warumi 12 mstari wa pili, anasema wazi kabisa, anasema kwamba do not be transformed or don't be conformed to the pattern of this world, but be you transformed in your mind. Msifuatishe kawaida ya dunia hii. Biblia ya Kiswahili inasema hivyo. Lakini ukiangalia neno conform, maana yake ni kuiga pattern zilizoko mahali fulani na wewe ukaanza kuwa kama. Ndio maana ya conformation. Maji tunapoyatia kwenye chombo chochote yana conform to the shape of that vessel. Kwa Biblia inapozungumza kuwa conform to the world, inazungumza kuishi katika mifumo ambayo dunia inaishi. Na mifumo ya dunia inasemaje? Nenda shule, kapata elimu, kaajiriwe, kaanze maisha, zeeka ufe. Nothing extra. Sasa do not be conformed, lakini be you transformed in your mind, not in your spirit. Kwa sababu mtu akiwa katika Kristo anasema tazama amekuwa kiumbe kipya. The moment unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, roho yako iko salama, lakini akili yako bado inahitaji transformation. Ndio maana unaweza ukaenda maskini lakini usiwe na hela duniani, kama Lazaro maskini. Unamkumbuka Lazaro maskini? Biblia inasema kulikuwa na mtu alikuwa na Lazaro maskini na mwingine alikuwa ni tajiri. Huyu alikuwa ni maskini, anamcha Mungu, roho yake iko safi, lakini mind yake kwenye swala la fedha haijapata ufunuo. Matokeo yake nini? Akaenda mbinguni lakini akakosa nafasi ya kukaa. Yesu anasema nyumbani mwa babangu kuna makao mengi, lakini Lazaro na umaskini wake akakosa, ikabidi apakatwe na Ibrahim. Yaani imagine makao yote yaliyoko mbinguni lakini mtu anakosa seat. Alafu jamaa anaungua kule bado anataka kumtuma. Anamwambia Baba Ibrahim, mtume Lazaro. Yaani jamaa anaungua lakini bado anafikiria yuko duniani ambako anatuma watu. Kumbe mbinguni tutaonana kwa status pia, tutakuwa tunajuana. Kwa maana yake mind yako isipokuwa transformed, unaweza ukajikuta sawa umefanya kinachotakiwa kufanya, lakini hujafanya kwa viwango vinavyotakiwa kufanyika. Ndio maana ile Warumi anasema so that you may know what is good, acceptable and perfect will of God. Maana yake kuna good will of God, kuna acceptable will of God na kuna perfect will of God. Wewe kusoma na kufaulu na kwenda kuajiriwa, kupata mshahara, kuishi maisha, it's just a good will of God. It's a good will. Mungu hatakuhukumu kwa sababu hiyo, lakini it's not perfect will of God. Perfect will, inawezekana Mungu amekuita wewe uwe mwajiri wa watu wengine wengi. That was his perfect will. Lakini utalifika kwa sababu you are comfortable with a good will. Mwambie mwenzako, go for the perfect will of God. Mpaka kama unamuogopa, mwambie kwa nguvu. Go for the perfect will of God. Sasa kuna mambo machache nataka nikwambie kuhusiana na purpose yako. Jambo la kwanza, everyone has got a special purpose of existence. Everyone has got a special purpose of existence. Kila mtu ana kusudi maalum la kuja kwake duniani. Kwa maneno mengine, haujaletwa duniani kwa bahati mbaya. Hata kama umezaliwa nje ya ndoa, hata kama mzazi wako aliyekukataa akasema wewe sio mtoto wangu, no, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia inasema, anamwambia Yeremia, kabla haujaumbwa kwenye tumbo la mama yako nilikufahamu. Kwa hiyo Mungu hajaanza kukufahamu siku unalia hospitali. Alikufahamu hata kabla mama yako hajajua ni mjamzito. Kabla hajajua. Kwa hiyo sema mama anipende, baba anipende, no, you have got a heavenly Father ambaye yeye anajua kuhusiana na maisha yako. Ndio maana Daudi anasema nilitungwa mimba kwenye tumbo la mama yangu katika siku ya uovu. Maanake kumbe kuna siku Mungu waga anashusha mtu. Kwa sababu kumbuka, Mungu haumbi tena. Mungu aliumba mara moja tu. Kwa roho zetu zote hizi kiumri zinafanana. Inategemea tu nani anashuka lini, ndio anakuwa mzee kimwili, mwingine anakuwa kijana. Sio kama kuna mtu ananielewa vizuri. Kwa maana yake Mungu alikuwa anaangalia tu timing kwamba huyu mtu ana kusudi fulani nataka alifanye kwenye maisha yake. Kwa wewe ulipozaliwa namna hii, Mungu haikumsurprise, Alikuwa anajua kabisa huyu nilishajua anatakiwa azaliwe mwaka fulani, anatakiwa apite sehemu fulani, akutane na mtu fulani ili kesho aje kuwa mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu amezaliwa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo haijalishi kwamba eti nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, nimezaliwa kwenye sehemu ambayo sikupata fursa. No. As long as you are in this world, you were born for a special purpose. Kuna kusudi Mungu lilimsukuma likasema hapana, Tanzania miaka hii itamhitaji mtu wa namna fulani, na ili awe hivyo inavyotakiwa kuwa, anatakiwa azaliwe kwenye familia fulani, na akizaliwa kwenye hiyo familia atajengewa karakta za namna fulani, ili kesho na kesho kutwa niweze kumtumia kwenye mapenzi na makusudi yake. Kwa hiyo you have got a special purpose. Ndio maana mtu yote asikwambie eti kwamba wewe upo upo, hapana. Hata kama walisema tulishafunga uzazi, imekuwaje umepenya umetokea? You have got a special purpose. Kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta, ndio maana akakuleta hapa duniani. Naambia Yeremia, sikiliza, kabla haujaumbwa kwenye tumbo la mama yako, kwanza nilikufahamu. Lakini jambo la pili, kabla hujazaliwa, Biblia Kiingereza anasema I sanctified you. Kuwa sanctified sio kuwekwa kuwa mtakatifu, ni kuwa set apart for a special task. Maanake nilikutenga kwa kazi maalum. Sasa usijichanganye kitu ambacho Mungu amekutenga ukifanye ukajikuta umefanya kitu kingine, utapata shida kwenye maisha. Jambo la pili, you don't create your purpose, you discover your purpose. You don't create your purpose. Hauzalishi, haulitungi, haulitengenezi kusudi lako. Hapana, unaligundua. You discovered. Kwa maneno mengine, kusudi lako lipo. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumwambia Bwana, hivi kusudi la maisha yangu ni lipi? Mungu akijifunua kwenye kusudi lako linakupa urahisi wa kuishi hapa duniani. Kuna matatizo ambayo watu wanakutana nayo simply kwa sababu wameishi nje ya makusudi yao. Samaki ukimtoa ndani ya maji ukamweka ardhini, hahitaji umuue, atakufa mwenyewe tu, kwa sababu hakuumbwa kuishi nchi kavu. Na wewe ukitolewa, ukitoka kwenye kusudi lako ukaishi mahali usipotakiwa kuwa, kuna mambo utashangaa yaende na vitu haviendi. Sio kwa sababu shetani ameinuka, amejiinua, hapana, ni kwa sababu you are out of your place. Kwa hiyo ulitafute, uligundue. Ndio maana kama kuna maombi unatakiwa uombe kwa usongo kwenye maisha yako. Mungu, sitaki kuishi nje ya kusudi lako, niambie umeniumba kufanya nini. Ukisoma wakati fulani kwenye kanisa la kwanza, kwenye Mwanzo sura 13, Biblia inasema na kule Antiokia, Mwanzo sura 13 kuanzia mstari wa kwanza na ule wa pili, anasema kulikuwa kuna walimu na manabii. Wakaanza kuwataja. Matendo, right? Wakaanza kuwataja. Akawataja, akawataja. Katika aliowataja akamtaja mtu anaitwa Paulo na akamtaja na Barnaba. Wakasema, wakakusanyika wakaanza kuomba, Mungu tusaidie, tuongoze. Biblia inasema Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Kumbuka mwanzoni Barnaba na Sauli wanatajwa kama walimu na manabii. Alafu Mungu anasema no, chochote walichokuwa wanafanya hapo walikuwa wamepotea. Sio walimu wala sio manabii, na kazi yao nyingine niliyowaitia. So it is very possible kukaa mahali watu wakakuona uko okay, watu wakasema wewe ni mtamu, unafanya vizuri, uko okay. No, applause of people doesn't mean a confirmation from God. Tafuta kitu cha kipekee ambacho Mungu amekuumbia. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Namba tatu, you must overcome every obstacle in accomplishment of your purpose. Lazima ushinde kila kizuizi kinachokuzuia katika kusudi la maisha yako. You must overcome. Mbinguni ni mbingu ya overcomers. Ndio maana ukisoma Revelation, Ufunuo anasema naye ashindaye, naye ashindaye. In heaven hakuna watu ambao ni legelege, wanakwenda washindi peke yao. Ndio maana anasema we are more than conquerors. Kwa hiyo haimaanishi tukikutana ukianza kuishi kusudi lako itakuwa rahisi, itakuwa simple. No. Ndio Biblia inasema mwenye haki ataanguka chini mara saba atainuka tena. What does it mean? Ina maana kuna magumu utakutana nayo kwenye maisha yako. Haimaanishi it will be easy. No. And I'm not promising you.
Kwamba itakuwa easy. No, it may be hard. But one thing you can be sure of ni kwamba there is a backing of God in your life. Ukiishi kwenye kusudi lako, kuna backing ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana Paulo anasema mlango mkubwa na wenye kufaa umefunguliwa kwangu, bali wapo wengi wanipingao. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Anasema wako wengi wanipingao. Ukianza kuitaka kuishi makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, cha kwanza utakachokutana nacho ni watu kukupinga kwenye hilo kusudi. Sasa wewe unatakiwa udhamirie from the very early beginning. Come rain, come sun, I must accomplish my purpose. Kwa nasema sitajali nini kitatokea, lazima nishinde, nitimize kusudi la maisha yangu. Kwa huko hapa kuna kitu Mungu ameshazungumza. Najua kuna watu ambao Mungu ameshazungumza na nyie pengine. Mimi vitu ninavyofanya leo nilipata neema ya Mungu kuzungumza na mimi nikiwa olevo. Na nikaona kwa vision. Na hata watu wengi nikifanya kazi nawaambia, I saw this, I saw this. Kwa leo unapokiona kinaanza kutokea na hakijafikia kiwango nilichoona bado. Lakini haikuwa jambo rahisi. Kuna maamuzi magumu lazima uyafanye. Kuna vitu visivyo vya kawaida lazima uvifanye. Na watu wengine hawatataka kuelewa na wala sio kazi yako kuwaelewesha. Utakutana na watu watakupinga. Watasema no, this is not right. Kuna watu watafikiri wanakujua kuliko Mungu aliyekuumba. Watakuchagulia hata vitu vya kufanya. Kama ambavyo kuna watu ambao kuchaguliwa kozi za kusoma. Sasa lazima ufike sehemu useme no, no, no. Lazima I have to fight for my destiny. If you don't fight for your destiny, you are going to lose it. Formula iko hivi, you cannot conquer what you don't confront. You can't conquer. Lazima uamue destiny yangu lazima niipambanie, ni hatima yangu, sio hatima ya mtu mwingine. Nitaipambania kiroho, nitaipambania kimwili, nitaipambania kimaarifa, nitaipambania namna yote ninayojua. I will pray until my destiny comes to pass. Number 4, not everyone will understand your purpose. Not everyone will understand your purpose. Sio kila mtu ataelewa kusudi la maisha yako. Kama ambavyo hata wewe kuna vitu vingi uelewi makusudi yake ni nini. Wewe ukimwona inzi unaona tu anachafua analeta magonjwa. Lakini Mungu aliyemuumba kwenye ecology system anajua umuhimu wake. Ndio maana bado yupo. Kwa kuna vitu unaweza usielewe maana yake ni nini, lakini haimaanishi kwamba havina makusudi. Kwa kuna watu hawatakuelewa. Watakuona kama vile unachokifanya unapotea, unachokifanya unaenda kinyume na utaratibu wa kawaida, unachokifanya unaenda tofauti na norms na tradition. You need to be ready not to be understood. Uwe tayari kutokueleweka. Watu ambao hawako tayari kutokueleweka huwa hawafiki mbali kwenye maisha yao, kwa sababu wanakuwa ni people pleaser. Kilichomnyima Sauli ufalme kitu kimojawapo is to please people. Aliona Samueli anachelewa, akaamua yeye kutoa dhabihu. Samueli alipomconfront akamwambia Sauli, kwa nini umetoa dhabihu na wewe sio kuhani, wewe sio nabii? Akasema niliogopa watu kwa sababu walikuwa wanataka kuondoka. When you fear people, you lose God. So lazima ufike sehemu ufanye kile ambacho. Hivi unafikiri Abraham kwenda kumtoa Isaka kutaka kumchinja ilikuwa ni jambo la kawaida? Yaani wewe una mtoto mmoja ambaye umemsubiri kwa miaka 25, alafu Mungu anakuambia namtaka, ukamtoa. Ndio maana akumwambia Sara. Maana ningemwambia hicho kikao cha familia sio kingekwaje? Ambia hapo mmechanganyikiwa. Yaani Mungu aliyetupa mtoto huyo huyo amtake tena tumchinje, haiwezekani. Abraham akasema no, no, mimi I will just obey God. Biblia inasema early in the morning akaamka na kuni zake, hata Isaka akamwambia. Wanafuatana, anamwambia vipi? Tunaenda, mbona kuni zipo, moto upo, mwana kondoo yuko wapi? Abraham anamwambia no. Bwana atatupa. Sasa usifikiri kitu kirahisi, usifikiri kwamba kilikuwa kimeelewa. Hivi umesha kufikiri, nikifikiria usielewe kwamba hivi baba anamshikaje mtoto anamfunga juu ya kuni. Yaani na imagine hapa wewe ungekuwa ndio Isaka wewe, tungekushikia si wapi mjini kule kabisa. Lakini yule Isaka akatulia mpaka anafungwa. Kijana kabisa. Lakini haikuwa rahisi. Hakuna mtu angeelewa. Leo unaelewa kwa sababu haikuwa kitu ambacho ni kitu ambacho unakisoma. Fikiria Nuhu anaambiwa ajenge safina na hajawahi kutokea mafuriko. Usifikiri kwamba mafuriko yalikuwepo. Leo ni rahisi kuambiwa ujenge safina kwa sababu mafuriko umeshaona. Huku Morogoro hapo pia, si ndio? Kwa hiyo ni rahisi kuelewa. Lakini Nuhu alikuwa hajawahi kuona mafuriko ya aina yoyote, afu anaambiwa jenga safina, anapewa vipimo.
Na usifikiri ilikuwa kazi ya muda mfupi. Mungu alizungumza naye akiwa na miaka 500. Amekuja kupanda kwenye safina akiwa na miaka 600. Maana alijenga kwa muda wa miaka 100. Wewe umefanya nini kwa muda mrefu kiasi gani mpaka unakata tamaa? Kusudi la Mungu linakupa persistence katika unachokifanya. Ukiona unaacha, eti wamenicheka, hawanielewi, pengine huko unachokifanya either hujamsikia Mungu au sio kusudi lako. Sema amen. Sema tena amen. Namba 5, your close people may rise against you. Your close people may rise against you. Watu wako wa karibu. Ukiishi kwenye kusudi lako haimaanishi kwamba utasapotiwa na kila mtu kwenye maisha yako. No. Kwanza watu wa kwanza wanaweza kukupinga ni watu wako wa karibu sana. Kama hujaelewa vizuri, fuatilia habari ya Yusufu. Yusufu anajiotea zake ndoto, anaenda kusimulia, kaka zake wanamchukia mpaka kwa kiwango wanataka kumuua. Wanasema wewe, sisi tuje kukusujudia? Haiwezekani. Ina maana kumbe it's very possible watu wa karibu wanaokuzunguka wasielewe kusudi la maisha yako, and it's very okay. Usifikiri Yesu alikuwa anaeleweka sana. Ndio maana Biblia inasema nabii hakukubalika kwao na kufanya miujiza mingi kwa sababu hawakuamini. Ukisoma kwa Biblia Kiingereza inasema he could not do. Manake he was incapacitated to do it even if he wanted. He couldn't do. Kwa nini? Watu wake wa karibu hawakuwa wanamwamini, hawakuwa wanamkubali, hawakuwa wanamuelewa. Wamemzoea, wanasema huyu si tumeishi naye hapa. Na wewe ndio hivyo siku ukasema mimi kuna siku nitakuwa mkubwa kwenye nchi. Wanasema wewe tumekufuta na makamasi. Wewe ulikuwa unajikojolea kitandani. Wewe ulikuwa mtoro wa shule. Kwa sababu wanaona wanakujua sana, wanasahau. No, it's not about people knowing you, it's about God ordaining you for a special purpose. Kwa watu wanaweza wakaibuka wakaona kama vile hauwezi. Na ndio maana watu wengi wanasemaga ukifanya kitu watu wanaokusupport wanatoka mbali, watu wako wa karibu hawakusupport. Umeshakusikia? Hata kwenye biashara wanasema hivyo. Sasa ukiuza vitu wanaokusupport ni watu wa wapi? Mbali. Unajua kwa nini? Hawakuamini. Watu wako wa karibu hawakuamini. Na ni kawaida, just be comfortable. Yaani wewe elewa na ukubali tu kwamba watu wangu hawatafanya nini? Hawatanielewa. And then move forward. Kuna wengine watakuja kukuelewa baadaye sana. Number 6. You need to develop your key gifts and skills to accomplish your purpose. Unahitaji kunoa ujuzi na vipaji vyako vikusaidie kutengeneza kusudi lako. Unahitaji kunoa ujuzi wako, unahitaji kunoa kipaji chako. Kama ni elimu, kama ni maarifa, be the best in what you do. Dunia haitaki watu average, kwa taarifa yako. Average people have got no place in this world. Dunia inataka watu outstanding. Inataka watu extraordinary. And once you're extraordinary, the space is so big for everyone. So, amua kunoa kitu Mungu amekupa. Usichukulie tu kawaida kawaida. Unajua kilichompeleka ikulu Daudi, nisikilize kwa makini, haikuwa kumuua Goliati. Ilikuwa wakati wanatafuta mpiga kinubi wa ikulu. Skill took David to the palace. Skill. Kuna wakati Danieli alikuwa nje ya mfumo wa ufalme. Soma Danieli alikuwa amekaa kwenye utawala wa falme tofauti tofauti, nafikiri kama watano hivi, wafalme tofauti tofauti. Na cha ajabu, mfalme mmoja anampindua mfalme mwingine, alafu anamchukua Danieli aliyekuwa waziri mkuu, kiongozi kwenye serikali nyingine. Ndio maana Yesu kusema unajua chama kinachotawala no, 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 it's about what you have. When you have it. Mtu akiwa na njaa na njaa tu. Uweze kusema mimi ni mfupi ndio maana wanitaka. Uwe mfupi afu uwe specialist doctor, watakutaka tu. Na ufupi wako watakutaka. Mimi si ni mweusi ndio maana no, have something. When you have it, people will go, will come and look for it. Watakutafuta. Alikuja mzee mmoja hapa Loliondo kule na kikombe tu. Barabara ikajenga serikali, wasemaje? Watu wanaenda na helikopta, kakombe. Hauna kitu ndio maana watu hawakufuati.
Is nothing, is nothing. Hakuna biashara ya kusema unajua mimi kwetu nilikotoka huko Madongo kuinama, kabila letu ni dogo. No, no, no. Muulize Gideon. Mungu anamtokea sema mimi ni mdogo kwenye familia yetu, ni mdogo kwenye ukoo wetu. Akasema no, no, Gideon, you are a man of mighty valor. Amka, fanya kitu. Yohana Mbatizaji alikuwa anakaa jangwani. Biblia inasema alikuwa anakula huko nzige na asali, amekaa huko jangwani, lakini Biblia inasema watu walikuwa wanamfuata wenye vyeo, maaskari, watoza ushuru, viongozi wa serikali, wanaacha makanisa yaliyoko mjini wanamfuata Yohana jangwani. When you have it, you just have it. Kwa hiyo mimi nanyanyaswa, no, no. Ndio napenda siku moja Oprah walikuwa wanamuuliza Oprah ndio mwanamke tajiri mweusi duniani sasa hivi. Walikuwa wanamuuliza umefanyaje fanyaje? Kwanza ni mwanamke, pili ni mweusi, tatu umebakwa ukiwa mdogo, miaka 14 tayari kwa ameshazalishwa mtoto amebakwa. Umefanyaje mpaka leo umekuwa on top of the world? Akasema naanza kukuambia kitu kimoja tu. Excellence is deterrent to sexism and discrimination. Ubora kwenye maisha unafukuza kunyanyapaliwa kwa jinsia yako au kwa rangi yako. Ukiona watu bado wanatafuta urefu wako, wembamba wako, weusi wako, si una macho makubwa, you don't have something. Hauna. Ukiwa nacho, jamani, kuna watu ukiwaangalia hata wavutii, lakini kwa sababu wana kitu tunawaita warembo, tunawaita wazuri, tunawaita handsome. Lakini hata mwenyewe ukikaa pembeni unasema huyu handsome, kichwa kama mlima Kilimanjaro, lakini unakitaka alicho nacho. Hauna namna, akiwa nacho anacho. Kwa hiyo biashara kusema unajua mimi nanyanyaswa kwa sababu kabila niliyotokea, mimi nanyanyaswa kwa sababu ni Mtanzania. No, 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 no. Ukienda Marekani wako mataifa mengine hawakunyanyasi kwa sababu ni Mtanzania. Hapana. Wanakunyanyasa kwa sababu hauna kitu. Barack Obama baba yake ni Mkenya, anatokea Kenya. Amekuja amekuwa rais wa Marekani. Wa kwanza mweusi Marekani. Hakuna aliyesema huyu, na walikuwa wanasema pale mwanzoni, unajua huyu ni Mkenya, sio, lakini akisimama akienda kwenye mdahalo, akianza kuielezea Marekani, Marekani wenyewe wanasema tunataka kujifunza kwake. Anaijua Marekani kuliko Marekani wenyewe. Akasema jamani, ni kweli hatumtaki, lakini hatuna namna ya kumwepuka. Ni kweli hatumtaki, lakini hatuna namna ya nini? Kumwepuka. Na wewe unatakiwa ufike stage. Huyu kweli hatumtaki, hatumpendi, lakini hatuwezi kumwepuka. Refine your gift. Refine. Usikae tu chuoni kumaliza madesa peke yake. No, no, no. Jiulize ni kitu gani kitafanya watu wanitafute nikitoka hapa chuoni. Kitu gani? Yusufu alitafutwa. Mfalme ameota ndoto. Hajui tafsiri ya ndoto. Jamaa mmoja alikuwa naye kule gerezani akakumbuka. Na alimwambia, sikuwa amemtafsiria ndoto, alimwambia utarudishwa kwa mfalme. Ukienda unikumbuke. Jamaa akamsahau. 2 years. Miaka miwili imepita. Baadaye akasema nakumbuka kosa langu. Kuna Mwibrania nilimwacha kule. Mlete atafsiri. Kilichomweka ikulu nini? Kuweza kutafsiri ndoto. Skill, gift. Na imagine yuko gerezani bado anai practice. Maana hata wewe ukiwa hapa unatakiwa uendelee ku practice kitu Mungu amekupa. Kwa mtu mmoja siku moja aliwahi kunihoji, siku moja kwenye chumba cha habari, akasema, hivi ulianzaje anzaje kuongea? Kuwa public speaker ulianzaje anzaje? Nikamwambia nilianza muda mrefu. Nikiwa sekondari nilikuwa naongea. Nilikuwa natunga story, naandika kwenye notice board nabandika. Nilipofika chuo speech yangu ya kwanza nilirekodi kwenye simu 5 minutes. Tunatoka kwenye lecture room tunaenda bwenini, nikarekodi. Niliporekodi nikaenda kumsikiliza rafiki yangu. Nikamwambia kuna jamaa ameongea hapa, msikilize. Akasikiliza, akasema ah, kaongea vizuri sana. Huyu jamaa ni nani? Nikasema ushanikubali, ndio mimi sasa, huyu ndio mimi sasa. Maana mwanzoni usije ukasema mpaka kusodoa ukakosa ujasiri. Akaniambia no, no, hii kitu ni kizuri. Kwa nini usikiboreshe kiwe kikubwa kama nusu saa dakika 20 hivi? Nikasema good. Kwa hiyo nikawa nasubiri watu wakiwa wamelala bwenini pale chumbani. Tulikuwa tunabebana. Nafahamu kubebana, si ndio? Yes. Kwa hiyo wakiwa wameshalala kila mtu, mimi ndo nachukua simu yangu naanza kurekodi. Kumbuka simu unaweza ukarekodi ukafika dakika 19 ukakosea, inabidi uanze upya. Kwa unafuta ile kwa sababu huwezi kuedit. Kwa hiyo nikahangaika kama wiki nzima ndio nikapata speech ya kwanza. Nikaenda nikamsikiliza tena. Akasema this is perfect. Akaniambia mpelekee jamaa fulani. Nikampelekea. Nilipompelekea akasema no, no, no. Nataka nikupeleke studio ukarekodi. Hiyo ndo mara ya kwanza naingia studio. Akanichukua akanipeleka studio ya Press Power. Akaniambia record, piga punch. Akawa ananielekeza. Nikarekodi.
Akanipa master CD. Aliponipa master CD nikaichukua, nikawa nikifika bwenini ukiwa na utulivu naiweka nafungulia sauti kubwa. Watu wanasikia, wengine wanaopita wanasimama kidogo hivi wanaangalia, nikasema kumbe hii inabamba vizuri, inabamba vizuri. Mtu mmoja akasikia akaja akasema huyu ni nani? Nikamwambia ni mimi nimekuja. Akasema no, no, sasa sikiliza. Nataka nikusaidie kuzalisha hizi CD. Akazalisha CD 80. Akanambia kuna watu nataka niwagaie. Akawagaia baadhi ya watu. Katika aliowagaia mmoja alikuwa ni mwalimu pale chuo. UDSM. Aliposikia akasema no, hii speech inabidi tuiplay siku ya graduation ili wanafunzi wasikie. Wakaenda wakaiplay. Play. Bahati mbaya sikuwa nimejitambulisha jina kule kwa sababu nilikuwa mgeni mgeni, hayo mambo nilikuwa sijui vizuri. Kwa kila mtu akawa anauliza huyu nani, huyu nani? Baadaye nikaanza kuitwa sasa. Tunaomba ile speech uje kuisema. Kwa hiyo nikawa naenda kwa kusoma na iprint na isoma. Baadaye nikaanza kuimprove. Sisomi, naandika vipointi vidogo vidogo. Baadaye nikaweza kuzungumza bila kuisoma. Baadaye sasa ukianza kuniita naambia jamani nichangieni nauli. Nipeni mafuta. Tukaanza namna hiyo. Baadaye kwa saa moja basi nipeni shilingi fulani. Sasa hivi Mungu mwema. Lakini nini nilifanya? Nilirefine my gift. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, stir the gift that is within you. Ichochee ile karama. Kuichochea maana yake itumie. Useme tu mimi mkali, mimi mkali, mkali wa nini? Hatujawahi kuona. Mimi nafuata na vijana wengi sana. Bro, mimi ni mkali. Yaani achana na mimi. Yaani mimi wote nawakalisha. Wapi? Hujafanya hata kitu kimoja. Wewe mwenyewe umekaa tayari. Kabla hata hujaanza. Sema amen. Namba 7. Your purpose is tied on season and time. Your purpose is tied on season and time. Kusudi lako limefichwa katika muda na majira. Biblia inazungumza wazi, inasema kwa kila jambo kuna majira yake na muda kwa kila kusudi. Maana yake kuna vitu nikishindwa kuvifanya leo vinageuka kuwa mzigo kesho. Na ngoja nikwambie, kuna vita ukishindwa kuishinda leo ukiwa kijana, unageuka kuwa mtumwa unapokuwa mzee. Ndio Biblia inasema it is better for a young man to carry his weight when he is still young. Ni vyema kwa kijana kubeba mzigo wake akiwa bado mwenye nguvu, akiwa bado kijana. Tafsiri yake ni ukishindwa kubeba baadhi ya mizigo sasa hivi, baadaye unageuka kuwa mtumwa. Kwa kuna tabia ukishindwa kuziwin this time, unageuka kuwa mtumwa wa hizo tabia. Kuna mambo ukishindwa kuyashinda sasa hivi, unageuka unakuwa mtumwa wa kudumu. Si unanielewa watu wa Mungu? Kwa kama kuna kitu kinakusumbua sasa hivi, this is the time to win battles of life. Ndio sababu nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu muna nguvu, muna nguvu. Maana kuna siku mtafika hamtakuwa na nguvu. Na ikifika wakati hauna nguvu na kuna kitu kimekusumbua umekishindwa, maana yake kinageuka unakuwa ni mtumwa. Ndio anasema tuishinde ile dhambi inayotuzinga kwa upesi. Maana kama kuna dhambi ambayo inakusumbua sana kwenye maisha yako inakushinda, ukasema ngoja nitaishinda baadaye, ngoja utazeeka nayo. Tunakutana nao watu huko. Mtu yuko kwenye familia yake lakini bado anahangaika na masturbation. Sio, unanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo sifikiri kwamba eti itakuwa rahisi. No, if you fail to win it now, you become a victim for the whole of your life. Kusudi huwa lina majira na nyakati. Kuna investment usipozifanya leo utashindwa kuzifanya siku nyingine. Leo kama una muda wa kuomba, omba. Kwa hiyo mimi nawaambia watu mara nyingi sana, naambia maombi niliyoyafanya nikiwa sekondari Kibaha na niliyofanya nikiwa UDSM yamenisustain mpaka leo. Tulikuwa tunaenda uwanjani, tunaenda kuomba. Wakati huo ilikuwa inaonekana kama vile tu tunatumia muda kwa, lakini leo ndo naelewa kumbe I was generating power to sustain me. Mungu akamwambia Elia, amka ule kwa sababu bado safari yako ni ndefu. Alivyokula, Biblia inasema akatembea kwa nguvu ya ile chakula kwa siku 40. Ndio anasema mtaua kuombe kila wakati unapopatikana, ili maji makuu ya gharikapo yanapokuja yasimgharikishe. Maana yake maombi ni akiba. Huwezi kupigana vita siku ya vita, kujifunzia vita. Anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Maana huwezi kujiandaa na kupambana wakati wa vita. Kama kuna vitu unatakiwa uvijenge, uviimarishe, It is now. Build them now. Sema amen kama unaelewa, mtu wa Mungu. Jambo la nane, you need special grace to accomplish your purpose. You need special grace to accomplish your purpose. Warumi 9:16 unaweza ukaandika Warumi 9:16 na Mhubiri 9 mstari wa 11. Warumi 9:16, Mhubiri 9:11. Biblia inasema, the race is not to the swift, the battle is not to the strong, but God gives grace. Anasema vita sio kwa wenye nguvu wanaoshinda vita. No, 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 no. Mbio hawashindi watu wenye kasi. Anasema kuna kitu kinaitwa neema, grace. Hebu sema neema. Sema tena neema. Sasa moja ya kitu unachotakiwa kujua ni kwamba when you're operating in your purpose, there is sufficient grace in your life. Ndio maana kuna kitu mtu anaweza akajiuliza unafanyaje, alafu unashangaa wanashindwaje. Kwa nini? Grace inarahisisha utendaji kazi. Neema sio ile tu ya kwamba neema imefunuliwa iwasaidie watu wote kuokoka. Neema maana yake ni uwezesho wa kiungu katika jambo alilokupa Mungu kulifanya. Ndio maana Paulo anazungumza anasema, I am who I am by the grace of God. Kwa neema ya Mungu. Na wakati mwingine Paulo anasema, walipoiona neema iliyo juu yangu wakanipa mkono wa shirika. There is something called grace. Grace inakutofautisha sana na watu. Grace inarahisisha utendaji kazi wako. Unajua kuna watu wanaocheza mpira kwa sababu wana kipaji na kuna watu wanaocheza mpira kwa sababu wamejifunza. Na wakicheza, wanapocheza mpira utawajua. Utajua huyu amejifunza na huyu ana. Mnamkumbuka Ronaldinho? Kwa sababu ana neema. Anafanya mpira unaonekana ni mrahisi. Nenda wewe utashangaa ushavunjika mguu. Yeye akifanya inaonekana kama ni kitu kirahisi. Kuna watu wanaimba kwa sababu wana neema. Yaani akiimba ana hiyo neema. Lakini kuna watu akiimba unajua huyu ni mwenzangu na mimi, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Yaani wewe ya kwako unatakiwa ujiimbie mwenyewe kule chooni wakati unaoga nyumbani, lakini kutuimbia hapa mbele, hiyo neema hauna. Na wengine ni waitikiaji tu, ukiwaita waitikiaji, wako perfect. Ukiwapa uongozi umeharibu. Kwa sababu hiyo neema hawana. Kimya itafuta mara mbili, akishuka yeye amepanda, kibodi akipanda yeye ameshuka, yaani inakuwa ni mvurugano tu. Sema amen. Kwa unahitaji neema unapotembea katika makusudi ya Mungu. Mungu kitu anafanya, anakuachia kitu kinaitwa neema. Anaiachilia. Sasa ile neema ndio inakutofautisha. Kuna watu wanajiuliza mbona kama I struggle? Vitu vile vile ambavyo unavifanya akifanya mtu mwingine vinaonekana havina maana. Alafu ukifanya wewe vinaonekana vina maana. Sio kuja na vitu vipya, hapana, ni kuja na vitu vilivyokuwa na neema ndani yake. Unaweza ukaja kuwa na vitu vipya ukachanganyikiwa tu. Wala uhitaji vitu vipya. Unahitaji vitu vyenye neema. Vitu vyenye neema. Sema neema. Naomba Mungu akukutanishe na hiyo neema katika jina la Yesu. Namba 9, it takes focus to accomplish your purpose. It takes focus to accomplish your purpose. Inahitaji kusimamia kitu kimoja kwa muda mrefu ili kutimiza kusudi lako. Makusudi ya Mungu yanahitaji uwekezaji. Ndio Mathayo 6:22 anasema, if your eye is single, your body will be full of light. If your eye is single, manake you concentrate, you focus on what you want, your body will be full of light. Na unajua Biblia inasema, arise and shine, for your light has come. So darkness shall cover the earth and deep darkness upon the people, but the light of God, the glory of God shall arise upon you. What is light? The entrance of your word brings light. So manake ukipata kitu Mungu amesema na maisha yako, hakuna mtu anaweza kukufunika wewe. Musa alijaribu kufunikwa, akamtengenezea kimashua fulani wakamweka baharini. Mungu akasababisha mtoto kutoka kwa nyumba ya Farao aje na amtafute. Kwa nini? Kwa sababu kuna light imetokea pale. Sema amen kama unanielewa.
Sema amen kama unaelewa. Kwa Mungu unapokuwa na focus, kitu kimoja Mungu anafanya uwe center of attention. Ndio maana Yesu kuna wakati alikuwa anataka kufanya mfalme akakimbia. Unajua jamaa waliangalia wakasema jamaa akiwa mfalme hapa tutakuwa tumerahisisha maisha sana. Tukiwa tujavuna vizuri, mikate hiyo anaiongeza. Hospitali tuna haja za kujenga, anaponya tu watu. Wakasema ngoja tumfanye mfalme. Biblia inasema Yesu akakimbia. Kwa nini? Alijua kabisa this is not my focus. Listen to me. Not every good thing is for you. Sio kila kitu kizuri ni kwa ajili yako. Eva aliliona tunda akasema, alipoliona akasema hili tunda it is pleasant and good to eat, but it was wrong. Ndio naambia watoto wanapoenda kutafuta kazi, pray. Sio kila mlango anafunguaga Mungu. Shetani naye huwaga anafungua ya kwake. Omba. Kuna watu wameshawahi kuingia kwenye maeneo ya kufanya kazi, kama ndio mwisho wa imani yao. Kwa sababu wakafika level ambayo wakalazimishwa baadhi ya vitu ambavyo hawakuwa na namna ya kutoka tena. So focus, kama umeamua kufanya jambo fulani, lifanye kwa bidii. Wakati natoka UN, nikamwambia nataka kustaafu nikafanye mambo mengine. Nakumbuka watu wangu wa karibu sana wakaniambia, mbona kama unapoteza direction? Nikamwambia hapana, I know what I'm doing. Nikamwambia nataka ni focus for 3 years. Mkiona sijapiga hatua, mjue sijamsikia Mungu. For 3 years. Mungu anamwambia Abraham kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Anamwambia Abraham, toka kwenye nchi na nyumba ya babako, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, na nitalifanya jina lako kuwa kubwa na nitakufanikisha. Biblia inasema Abraham alipoamka asubuhi na mapema kwanza kuondoka, huyu jamaa Lutu ambaye alikuwa ni mpwa wake, baba yake Abraham na baba yake Lutu walikuwa mtu na mdogo wake. Aliyekuwa mpwa wake akafuatana na Abraham. Sikiliza, Lutu hakuwahi kumsikia Mungu. Hakuwahi kwenye maisha yake. Na mimi nasoma Biblia sijaona mahali Lutu amemsikia Mungu. Hadi akiwa Sodoma na Gomora wanamsave, wanamsaidia. Hajawahi kumsikia Mungu. Lakini ukienda kwenye Mwanzo 13 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, naye Lutu aliyeambatana pamoja na Abraham akawa tajiri kama Abraham. Maana yake ni nini? Kuna watu ukiambatana nao wanakufanya ufanikiwe, na vivyo hivyo kuna watu ukiambatana nao watakufanya ufeli kwenye maisha. Kwa hiyo unachotakiwa kuomba nini? Mungu, Abraham wangu yuko wapi? Ulipokuja hapa chuoni kuna watu waliandaliwa kama Abraham. Ukienda kule mtaani kuna watu Mungu amewaandaa kama Abraham. Ukienda kazini kuna watu Mungu amewaandaa kama Abraham. Sasa ukipishana nao ukakutana na watu tofauti na Abraham, maana utakutana na vimea. Unataka kufanikiwa kwenye makusudi yako, maana Mungu anatakiwa kuonyeshe watu sahihi kwenye maisha yako. Ndio utakiwa kuzagazagaa tu. Ni bora uwe hauna mtu wa karibu rafiki yako kuliko una watu wrong kwenye maisha yako. Narudia tena. Ni bora uwe hauna watu wa karibu kuliko uwe na watu wa karibu ambao sio sahihi kwenye maisha. Gharama yao ni kubwa sana. You need to get valuable connection. Kuna watu wameandaliwa kukutaja wewe. Wameandaliwa. Lazima umwambie Mungu, naomba unisaidie nikutane na watu. Kwa sababu kuna maeneo wewe huwezi kufika, ila jina lako linatakiwa litajwe. Huwezi kufika, huna hiyo access, lakini unatakiwa utaje. Tafsiri yake nini? Inabidi hao watu lazima nikutane nao, wanifahamu, ili inapofika wakati wa kunitaja waweze kunitaja. Na wengine unakutana nao katika mazingira ambayo huwezi kufikiria. Unaona mazingira kweli. Unajua kuna mtu Mungu anaweza akakutanisha naye leo chuoni, lakini msaada wake ni miaka 20 huko. Kwa hiyo usifikiri uko chuoni tu kusoma shule. No! Uko chuoni kukutana na watu sahihi. Apart from schooling, uko chuoni kukutana na watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kupreserve destiny yako ya kesho. Ukipotea hapo, maana yake utashangaa kuna vitu haviendi kwenye maisha yako. Kwa lazima uombe Mungu, naomba unisaidie. Ndio maana Mungu anasema kwenye Isaya, anasema nitainua Kushi na Seba kwa ajili yako. I will give people and nations for you. Nitawatoa watu kwa ajili yako. Kwa kuna watu wanatakiwa wakutaje mahali, na hawezi kukutaja kama hujawahi kukutana nao.
Naomba nikushock kwa kuambia hivi. Sio kila mtu mwenye kitu kizuri amefanikiwa huku duniani. Kuna watu wana sauti nzuri ambazo walikuwa wanatakiwa wamepata Grammy Award leo. Wengine walikuwa wanatakiwa wametambulika kimataifa, lakini wanakufa vijijini huko. Wengine hata Tanzania hawajui. Your gift without meeting right people, you'll die in poverty. Lazima ukutane na watu sahihi ambao wataona ulicho nacho, watakiheshimu ulicho nacho na watakisemea ulicho nacho. Kwa moja mambo unatakiwa umwambie Mungu, Mungu, katika kusudi la maisha yangu naomba unisaidie kukutana na watu wa namna hiyo. Kwa sababu unachotakiwa kujua ni kwamba kuna maeneo hutaweza kuingia kwa nguvu na uwezo wako mwenyewe. Unahitaji watu watakao kushika mkono na kuingia kule. Bwana, naomba mfano mmoja kidogo. Miaka michache iliyopita nilikuwa nafanya kazi na mtu mmoja hivi, kiongozi wa serikali. Kwa namshauri kwenye mambo fulani. Nafikiri kwa around 2009 hivi. Sasa huyu bwana kwa cheo chake ilikuwa kila rais anapokuja, anapotua kwenye uwanja wa kimataifa Nyerere Dar es Salaam, lazima aende kumpokea. Sasa ika happen siku moja anatakiwa kwenda kumpokea na mimi ndo namaliza kikao na yeye. Akaniambia twende tutamalizia kazi huko. Nikamwambia no problem. Kwa tukafika airport. Fika airport mimi nikakaa kwenye gari. Akaja akanifuata, mbona ushuki? Nikamwambia nimeona unaenda kumpokea mkuu. Akasema twende. Akanishika mkono tukaingia VIP. Tukafika tukamkuta IGP yuko pale, tukakuta watu wa jeshi wako pale, tukakuta mkurugenzi wa usalama yuko pale na watu mbalimbali. Akaniambia kaa, nikakaa. Nilivyokaa wale wanaendelea kupiga story ambazo mimi kiuhalali sistahili kuzisikiliza. Lakini lazima uwe smart, unatikisa kichwa. Sio unachangia, unauliza maswali, unajua ukavamia mkutano. Kwa hiyo na mimi wakati wanaongea na mimi nikawa tu nacheka. Natikisa kichwa kidogo na nini, nikaona wanavyokaa wamekunja nne kidogo na mimi nakunja kidogo. Akaja mtu anauliza unakula nini, nikacheki wale, nikaona wameagiza chai na vikorosho pale, nikamwambia chai na vikorosho. Sio anakuja ugali sato. Wanajua huyu sasa huyu ashapotea njia. Kwa lazima uobserve. Kwa wakaja wakanipa pale wakaweka, na nikaona wanavyokula. Awali kama watu waliotoka kuwa na njaa. Anachukua tu kakorosho kamoja anakatafuna huko anaongea. Kwa hiyo sasa unafika unapiga namna hii, anaona huyu sio huyu. Kwa na mimi nikawa nakula taratibu. Stories zinaendelea. Mheshimiwa akaja, akasimama, akasema tunaenda kumpokea, akaenda, akapanga mstari na mimi niko pale. Hakuna anayeniuliza. Tukapiga pale, kama umemaliza huyo kaingia kwenye gari. Nikawaza, nikasema hivi lini ningefikia hii level? Ni kwa sababu kuna mtu ambaye ametumia nafasi na jina lake kunipa mimi access. Ina maana wewe kuna maeneo ambayo ukisema utumie nguvu zako mwenyewe, uzoefu wako mwenyewe, usome si mpaka wapi, hautafika. Unahitaji tu mtu huyu huyu mmoja tu ambaye anasema twende. Afu ukienda wakuulize kwa sababu yeye hawamuulizi. Kwa sababu kuna milango ukienda, nilikuwa naona wanatumia fingerprint. Maana akitumia fingerprint na wewe unatakiwa utumie fingerprint ile, lakini sasa unachofanya nini? Uko nyuma yake. Akiweka fingerprint ukifungua na wewe umefanya nini? Umezama namna hiyo. Kwa maana yake anatumia fingerprint yake kupata access kwenye maisha. Sasa unapotafuta kutimiza kusudi lako, maana yake kuna watu Mungu amewaandaa ambao wakikuita wao, hakuna mtu mwenye audacity ya kukuuliza maswali. Hakuna atakayekuuliza wewe ni nani, unatoka wapi, umesoma nini, si una uzoefu gani? No, Yusufu alipoitwa kwenda ikulu, Biblia inasema alipofika pale, Farao akamwambia nimeota ndoto. Hakumuuliza wewe ni mtaalamu wa ndoto, una passport ya nchi, una uzoefu. No, alipomwambia tu sasa wewe inabidi uwe ndo mkuu kabisa. Kwa nini? Access. You need people. Kuna wakati Mungu anakosesha watu usingizi ili ukumbukwe. Sio kama unanielewa watu wa Mungu. Mordekai alisaidia ufalme kumtaja Bigthana na Tereshi ambao walikuwa wanataka kumpindua mfalme. Biblia inasema hakufanywa chochote, akasahaulika. Imagine mtu ambaye ametoa siri ya mfalme kupinduliwa, wakamsahau, akaendelea kubaki getini kama mlinzi. Siku moja, soma Esther sura ya 6. Siku moja Biblia inasema mfalme akakosa usingizi. Akaanza kusoma Bado ni mlinzi kule getini, akasema no way, haiwezekani. Kwa hiyo na wewe ina maana kuna vitu ambavyo lazima Mungu avitumie kukumbusha watu, awafanye watu wakumbuke kwamba kuna mtu yuko mahali. Unajua, unafikiri unaweza ukakumbuka watu kwa kutuma message kila siku. Unajaza WhatsApp za watu, ndio nakaribia kumaliza hivyo, semester ibaki moja. Sio nakaribia kumaliza hivyo, ile kazi ulioniambia. No, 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 no. Kwenye spiritual world mtu anaweza akakumbuka hata bila kumtumia message. Kwa sababu malaika ndio kazi yake hiyo. Unajua naambia watu kwamba wanafikiri yanayotesa ni mapepo peke yake. No, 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 no. Kuna malaika watesaji. Kama unaelewa, kamuulize mke wa Pilato. Wamemshika Yesu. Biblia inasema usiku akatoka malaika akamkaba mke wa Pilato. Akamwambia mwacheni jamaa. Asubuhi anamwambia mume wangu, usiku nimekabwa. Kumbe kuna malaika mabouncer ambao kazi yao ni kudili na destiny za watu. Soma Biblia yako utaona. Adamu alipofukuzwa kwenye bustani ya Edeni, aliweka kerubi mwenye upanga wa moto, bouncer. Danieli alipofunga siku 21 akatuma malaika wakamzuia na mfalme wa Uajemi, akatuma bouncer mkubwa zaidi adili na hiyo kesi. Yehoshafati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20, walipotaka kupigana Mungu akamwambia, leo nataka niwape demonstration tofauti. Nataka niwape kitu tofauti. Leo hamtapigana, imbeni tu. Mkiimba afu mimi nitatuma malaika mabouncer. Biblia inasema walipoanza kuimba, wameanza kuimba, waviziao malaika wakajipanga namna hii. Wajipanga wakaanza kudili nao. Shika huyu, shika huyu. Watu wakawa watu wanaanza kupigana, wanaleta confusion. Ndio Biblia inazungumza wazi. Inasema malaika wa Bwana wanafanya kituo mahali walipo watakatifu. Kwani wanafanya kwa ajili ya show up? No, wanafanya kwa ajili ya kukusaidia. Wanafanya kwa ajili ya kupigania. Kwa destiny yako wewe haiwezi kupiganiwa tu kwa vyeti vyako. Haiwezi kupiganiwa kwa transcript peke yake. Haiwezi kupiganiwa kwa application letter peke yake au kwa mjomba aliyeko ofisi fulani. No, no, no. Unatakiwa ufike sehemu sema no, na change gear kutoka kwenye ulimwengu wa roho naanza kuingia kwenye ulimwengu wa mwili. Sio, mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Unapokuwa na destiny, pata muda wa kujiombea. Yesu anamwambia Petro, shetani anataka kuwapepeta kama ngano. But I've prayed for you. When your faith is strong, establish your brothers. Maana Yesu alikuwa anajua kwamba ukileta mchezo utapoteza destiny. Mwaka 2013 nilipata ajali mbaya sana. Tuko kwenye gari, mimi, rafiki yangu na mke wake. Wanaendesha, mimi niko nyuma. Tukiwa barabarani hivi, napenda sana kusoma vitabu. Kwa nikafungua mkanda, nikachukua kitabu. Kitabu kimoja kinaitwa Walking in Miracles. Kimeandikwa na bishop anaitwa David Oyedepo. Nikawa nasoma namna ya kutembea kwenye miujiza. Sikuwa najua kumbe kuna ajali mbaya ilikuwa inakaribia kutokea. Kwa ghafla nimechukua naanza tu kusoma, sijarudisha ule mkanda, basi ikatokea kwenye tairi la kushoto na la mbele na nyuma kwa wakati mmoja. Kwa gari ikasomersault kama mara tano. Na unajua kama ushakuwa kwenye ajali, naomba Mungu akuepushe usikutane na, lakini kama umeshakuwa kwenye ajali utanielewa. Kwa sababu lile tukio linaweza likatokea kwa sekunde, lakini unaliona ni ndefu. Kwa sababu unakuwa umeshaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza kuota ndoto ya usiku mmoja matukio ya miaka 10. Kwa sababu ndoto ni ulimwengu wa roho. Kwa maana yake pale ni transition, ni gate kati ya mbinguni na duniani. Ilivyotokea cha kwanza nilikuwa tu scripture. Nikasema kazi sijaimaliza, mwendo sijaukamilisha, siko tayari kufa. Sasa unasema mama wewe nakufa, unaondoka my friend. Unaenda. Unaenda. Baadaye nikakumbuka nasema the power of death and life is in your tongue. Nikaanza kusema I shall not die, I shall live to proclaim the goodness of God. Nikaenda mpaka nikafeel, huwa naambia watu nimewahi kufeel when the spirit is about to leave the body. Nikafeel your sense kwamba kabisa nanyong'onyea kama roho inataka kutoka. The only thing I said, na mpaka leo sielewi ilitokea wapi kwa sababu sio scripture. Nikajishika hivi mkono nikasema, my spirit, you are not permitted to depart from your body. Then nikapoteza fahamu. Lakini roho ikabaki. Lakini singeizuia ingechomoka. Sasa kuna kitu nataka nikufundishe. Kwenye ile ajali sikuumia popote. Wale wawili, mmoja aliumia mguuni sana. Mke wake alifariki kwa kuumia. Na wakati alipata ajali alikuwa hajafariki bado. Alikuwa yuko hoi. Lakini yule jamaa akawa anasema mke wangu amekufa, mke wangu Kataza. Naambia you are killing your wife. Speak life, kwa sababu maneno yako wewe sio maneno tu. Yesu ameshasema Yohana 6:63, maneno niwaambiayo ninyi ni roho na uzima. So usiseme hivyo, na nguvu ya mauti na uzima iko kwenye kinywa chako, kwenye ulimi wako. Kwa nini unasema mke wangu anakufa? Sababu mke wangu anakufa, mke wangu anakufa. Akachukua akapeleka hospitali, akakata roho. So fast forward, hapo mambo mengi yalitokea. Niliumia kwenye joint. Wakati nimeumia sijitambui, nikigeuka hivi napoteza fahamu, nikigeuka hivi napoteza fahamu. Nikachukua nikapelekwa Muhimbili. Nimefika Muhimbili nikazinduka, niko ICU. Nikawa nimeshika, nikaanza kunena kwa lugha. Yule daktari akasema watu wanapata ajali ndio wanavyokuwa hivyo, wanakuwa kama wamechanganyikiwa hivi. Akasahau mimi na communicate na mkuu wangu mwingine. Nikawa nimejishika na mimi nikasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo yote. Anasema hata ruhusu hata mfupa wake mmoja uvunjike. Nikasema mfupa wote uliovunjika unaunga, kama mifupa ya Ezekieli ilivyounga bondeni. Mimi sio mifupa mikavu, mimi mfupa mmoja. Daktari wakafanya evaluation na nini, baadaye akasema itachukua miezi 5 kuweza kusimama. Nilisimama baada ya siku 5. Na waliniambia sitaweza kusimama na kutembea vizuri. Nikasema kwa mujibu wa assignment nilionayo hapa duniani, nahitaji kutembea vizuri. Kwani leo nachechemea? Wakaniambia hata kuzaa sitaweza na watoto watatu. Everything they said is cancelled. Fast forward miezi michache, mdogo wangu anafuata kwa anasema SUA. Akalipuka mapepo. Mapepo akaanza kuongea. Tumekuja kumtesa. Na alikuwa na asthma. Tumekuja kumtesa, hii asthma ni sisi. Tulijaribu kumuua kaka yake, tukashindwa, tukamua mke wa rafiki yake. Na alikuwa na asthma kweli. From that moment akapona asthma. Anaishi Makete kule ambako kunaanguka barafu. Yuko kule mpaka leo. Hajawahi kuugua tangu siku hiyo. Kumbe yale mapepo yalitumwa strategically. Kwa wewe unaweza kuona leo kuna dhambi na kuvizia, ukafikiri shetani anachotaka ni wewe utende dhambi. No, anawinda destiny yako. Unaweza kumuona kijana yuko hapo, binti yuko hapo, anakuendesha unafanya mambo ya ajabu ajabu. Wewe unafikiri kama vile ni lifestyle. No, shetani anataka kupoteza. Anataka nafsi yako, akishaikamata nafsi yako maana yake ni kama amekuwekea line ya simu, ikipigwa lazima iingie. Simama kwa miguu yako. Kama umesikia maneno haya ni kwa sababu Mungu alikusudia uyasikie. Ni kwa sababu Mungu anatamani. Kule mbinguni mtaji mkubwa wa Mungu ni watu wanaotembea na yeye. Biblia inasema naye Enoch akatembea na Mungu na akatwaliwa. Kwa kuna watu ambao wanatembea na Mungu sio tu katika enzi za kina Enoch. Wako watu wanatembea na Mungu katika kizazi chetu. Dunia ya leo inahitaji watu wenye Mungu ndani yao, sio Mungu wanaompata kanisani. Wanahitaji Mungu ambaye utaingia naye ofisini, Mungu utakayeingia naye shuleni, Mungu utakayeingia naye kila mahali. Siku moja nilikuwa nimeenda Dodoma, kiongozi mmoja akaniambia naomba, nahitaji ushauri. Nikamwambia sawa, tukutane. Kaja, kaingia kwenye gari. Nikaanza kumshauri. Kiongozi mkubwa wa serikali. Naanza kumshauri, akalipuka mapepo ndani ya gari. Namshauri mambo ya kawaida. Kwa nini? You need to be a carrier of God's presence in your life. Unaenda kwenye business, uwepo wa Mungu uwepo. Unaenda darasani, uwepo wa Mungu. Don't risk your destiny. Usiachie tu hatima yako ipotee namna hiyo. Una kitu kikubwa dunia inakisubiri, usiache kipotee kirahisi namna hiyo. Hebu nyosha mikono yako miwili juu namna hiyo. Rabo sanda rabo shata rabo. Huu ni usiku wa tofauti sana. Kuna watu Mungu amekuwa akiwatafuta kwa muda mrefu sana. Na wewe mwenyewe unajua nafsi yako inakwambia, roho yako inakwambia kwamba ni wakati wangu. Kuna kitu lazima nikifanye, kuna mambo lazima niyafanye. Moja ya kitu Mungu huwaga anataka ili akutumie ni kitu kinaitwa covenant. Anataka agano na wewe. Na agano la kwanza zuri kabisa unaloweza kuliweka pamoja na Mungu ni agano la kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikwambia Yesu, nimegundua mimi mwenyewe siwezi. Nimegundua peke yangu siwezi. Pengine kuna wakati ulikuwa una kiu na njaa ya Mungu sana, lakini ule upendo umeshakufa. Biblia inasema kumbuka upendo wako wa kwanza. Kumbuka wapi ulipoanguka. Mungu wetu ni Mungu wa rehema sana. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Anatamani kuona hakuna anayepotea na anatimiza makusudi ya maisha yake. Ndugu zangu, ulimwengu unaweza ukapata kila kitu, lakini Biblia inasema itamfaidia Nafsi yako ikipotea hakuna kitu utakuwa umesaidika nacho. Kwa nini usimwambie Mungu, nakubali kurudi madhabahuni pako, najiachia. Nataka nitengeneze upya kwenye maisha yako. Kuna vitu unavitamani, kuna vitu unaviangalia. Kuna watu wananiulizaga mara nyingi, wanasema hivi siri yako ni nini? Mnafanyaje fanya? Naambia no, it is God. Ni Mungu. Bila Mungu hakuna kitu naweza nikafanya. Ukiangalia kama unaona kama vitu unafanya inspiration, unafanya motivation. No, motivation gani utaifanya mtu agairishe kujinyonga? Motivation gani hiyo? Hiyo ni Mungu amegusa maisha ya mtu kwenye maisha yake. Kwa hiyo nataka uende mbele za Mungu umwambie kwamba Mungu, mimi leo naamua kutengeneza kwa upya. Naamua kurudi. Unajua Mungu anakujua, anakufahamu. Wakati mwingine pia kuna vitu unavifahamu, pengine kuna vitu una struggle navyo kwenye maisha yako. Unatamani uviache, unashindwa. Lakini huu ndio usiku ambao Mungu ameuordain kwa ajili ya kukuweka huru. Uko hapa unatamani kurejesha mahusiano. Kwa nini usifanye maamuzi ambayo yatakuwa? Every time I go back to the altar, naambia Bwana, mimi siwezi, nisaidie. Kuna wakati unaona mambo ni magumu, unaambia Mungu nisaidie. Mahusiano yako na Mungu ni muhimu kuliko chochote ambacho unaweza kukifanya kwenye maisha yako. Unatakiwa utengeneze maisha yako na Mungu. Kuna mtu Mungu anamtafuta hapa, anataka ubadilishe historia ya familia yako. Anataka kukufanya kuwa mtu mkuu katika hili taifa. Mimi nimemwambia Mungu, sitakufa bila nchi ya Tanzania kuona mchango wangu. Haiwezekani. Nimwambia Mungu nisaidie kwa namna yoyote itakavyokuwa, nipe neema ya kuwa mtu tofauti. Lakini Mungu akamwambia Ibrahim, akamwambia walk before me and be perfect. Be perfect. Be holy because I'm holy. Hawezi kujifanya wewe mwenyewe mtakatifu. Unahitaji neema ya Mungu ya kukusaidia. Nataka nitoe nafasi kwa watu ambao wanataka kurudisha mahusiano yao na Mungu. Unasema Mungu, kwa kweli nahitaji msaada. Sijaokoka, nahitaji kuokoka. Niliokoka, lakini kwa kweli maisha yangu naona kabisa nimekuwa tu mtu wa dini, nimekuwa mbali na uwepo wako, nimekuwa mbali na njia zako. Natamani kurudi msalabani. Naomba Mungu unipokee, naomba Mungu unisaidie, naomba Mungu uniwezeshe ili maisha yangu yawe tofauti, uanze kunitumia. Kuna watu mlikuwa mnamsikia Mungu zamani, lakini hamumsikii tena. Unasema Mungu, naomba unirejeshe. Daudi akasema nirejeshe furaha ya wokovu. Kuna watu wamepoteza furaha ya wokovu kwa sababu ya mambo ambayo yametokea kwenye maisha yao. Nataka tumwambie Mungu, sisi watoto wako tunakuja kwako, hatuna cha kujificha. Tukienda huko chini chini, huko bado upo. Gizani kwako ni kama mwanga, hakuna kitu ambacho tunaweza kukificha. Tunahitaji kurudi kwako. Tunapoimba wimbo huu, naomba kama unatamani kutengeneza maisha yako, usogee hapa mbele. Mungu atakusaidia, Mungu atakurehemu. Tunataka tumuite Mungu yule ambaye anajibu na kusikia. Kuna mtu leo maisha yake yatafungua ukurasa mpya kabisa kwa sababu hichi kitu ambacho atakifanya. Narudi, narudi, Baba. Asante, karibu. Sasa unibadilishe sasa. Usione aibu, kila mmoja wetu ana mahitaji yake mbele za Mungu. Njoo kwa unyenyekevu, Mungu atakupokea, Mungu atakusaidia. Tuendelee praise team. Baba, tusamehe, tushike mkono.
Sema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ninajua kuna kiwango cha utukufu ambacho kimepungua ndani yangu. Ninakuja mbele zako siku ya leo nikiamini kwa moyo wangu na nikikiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipe nafasi nyingine ya kutembea katika uwepo wako. Nisaidie kwa neema yako nikaishi kwenye mapenzi yako. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako, nitatembea na wewe, nitakutii wewe. Ee Bwana Yesu, ninaomba unipokee. Ukiwa bado uko hivyo, naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu. Na wengine wote kule, naomba tuombee ndugu zetu hao. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa sababu neno lako linasema ni furaha pale mwenye dhambi mmoja anapotubu. Bwana Yesu, ninaomba toba hii ambayo wameifanya usiku wa leo ikaanzishe mwanzo mpya kwenye maisha yao, ikawe ni chanzo cha bubujiko la furaha katika maisha yao. Dhambi ambayo imekuwa ikiwazinga kwa upesi na wamekuwa wakishindwa, ee Mungu, ukawape neema ya kuishinda. Mungu, ninawatenga na watu wote waovu ambao wanawaingiza katika mambo ya uovu. Mungu, naomba ukawaweke huru kutoka katika kila mzigo na kila nira ambayo imekuwa juu ya maisha yao. Kuanzia leo hatima zao zimeshikwa na wewe, na hakuna kati yao ambayo yatapotea, hakuna kati yao ambayo yatarudi nyuma. Muhuri wako Roho Mtakatifu umewekwa ndani yao, na watu hawa kuanzia sasa ni watu wa tofauti. Mungu, ninaomba ukawafuatilie, inua watu watakaosimama pamoja nao, kama ulivyomuinua Barnaba kwa ajili ya Sauli, kama ulivyomuinua Anania kwa ajili ya Sauli, kama ulivyomuinua Elia kwa ajili ya Elisha. Naomba Mungu ukawainue watu watakaosimama pamoja nao, wape nguvu ya kushinda dhambi, wape nguvu ya kuomba, wape nguvu ya kukutafuta uso wako. Kuanzia dakika hii na kuendelea, ulinzi wako ukaambatane nao, Bwana. Kila agano la maisha yao ambalo lilikuwa limewafuatilia na kuwatesa na kuandama halitakuwa na nafasi juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Tuwapigie makofi wanaporudi kwenye viti vyao. Haleluya. Naweza mkarudi. Sasa nafahamu kuna mitihani nimeambiwa, na wananiambia tuombe kwa ajili ya mitihani kabla sijashuka hapa. Nataka tumwambie Mungu kitu, lakini tuombe maombi yenye akili. Hatusemi tu tufaulu mitihani yetu. Kuna vitu very specific tumwambie Mungu atusaidie. Cha kwanza, mwambie Mungu akuongoze vitu vya kusoma. Mtihani kama umeshatungwa tayari, Mungu anaujua. Nataka twende mbele za Mungu. Kama kuna maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yako ya kielimu, kama kuna maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yako ya kimasomo na taaluma yako, hayo maneno tunayafuta katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Kisha utatamka maneno kuhusiana na hatima yako, ya kwamba hatima yangu haitazuiliwa, itaendelea mbele katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kila